Mvua. Tunajua tunao magombera wetu wa seminari kuu, tunaomba mfuatane na maaskofu. Gombera wetu wa Kipalapala, wa Mwenda Kulima, wa Peramiho, wa Kibosho, wa Segerea. Magombera, nyinyi ndio mnaotengeneza mapadi. Na najua askofu wetu mpya alifanya kazi Baraza la Maaskofu kwa miaka 10 akiwa mkurugenzi wa mashirika ya kipapa, na hapa wapo wafanyakazi wa teki mliofika, hebu msimame mpunge mkono na leteni zawadi sasa. Teki yote hiyo, asanteni sana. Taasisi zingine, vyuo vikuu, unaona ma vice chancellor, mgeni rasmi, ma vice chancellor wapo hapa. Wewe ni tunda la Chuo Kikuu cha Kikatoliki cha Mtakatifu Agustino. Mgeni rasmi, kilianzishwa na padri mzawa wa jimbo hili, hakuweza kufika kwa sababu za uzee, Dr. Deogratias Rweyongeza. Kwa hiyo uko kwenye jimbo ambalo lilitoa kardinali wa kwanza, likatoa vile vile mwanzilishi wa chuo kikuu cha kwanza Tanzania na wengine wengi. Bukoba iko juu, si ndio? Watoto wa kipapa mpo? Asante sana. Alafu mmecheza vizuri leo, wageni wanaotoka nchi za nje wataenda kusimulia watoto wa Tanzania walivyo na ujasiri. Kwaya mnaweza mkaimba nyimbo za Kihaya zile nzuri na za Kilatini. Hebu weka wimbo moja wa Kihaya na wa Kilatini hapo wakati zawadi zinatolewa hapa. PMS kutoka Republic ya Czech anatoa zawadi yake. Asante sana. Amefanya kazi vizuri sana na baba askofu wetu. Father Chiwangu mstaafu alitujia, alikuwa rafiki yake sana pale secretariat na askofu wetu mpya. Tunawaona wakuu wa vyuo vikuu vya Kikatoliki na wawakilishi kutoka vyuo vyetu vikuu. Ndio chuo mfumo wa vyuo vikuu vya Kikatoliki vyenye idadi kubwa ya wanafunzi Tanzania. Asante. Marekta wanaanza hapo. Asanteni sana marekta. Asante baba Chaplain. Rekta wa Ntungamo anasema sijawatambulisha. Waseminari mpo? Kristu. Mtaimba Kilatini baadaye. Asante sana rekta wa Chuo Kikuu cha Katoliki Mbeya, Vice Chancellor wa chuo chetu cha udaktari Bugando, mkuu wetu wa CSSC Tanzania Maduki, mwakilishi wa askofu. Asanteni sana. Asante sana kwaya, tunaishia hapo hapo. Si unajua hii mvua ya kwetu. Sasa Rasi, naomba usije ukahutubia. Mkuu wa mkoa amesema kwa sababu wewe ndio una maneno mafupi, uje utambulishe wageni.